Magari kutoka TPC. Hivyo basi husababisha mali za wananchi kupotea. Je, ni lini serikali itanunua magari ya kuzimia moto katika manispaa ya Moshi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Bushiri, amekuwa akifuatilia kwa karibu masuala ya Kilimanjaro kuhusiana na zimamoto, polisi na mambo yote yaliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kama tulivyosema katika hotuba yetu iliyosomwa na waziri wiki iliyopita, maeneo mengi yana changamoto ya magari, lakini katika bajeti ijayo tumetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari, tutayapeleka kwenye maeneo strategic, maeneo ya kimkakati ambayo yamekuwa yanakumbwa na tatizo la namna hii. Hata hivyo, uwepo wa magari tu sio suluhisho la kudumu, bali utayari wa wananchi kukabiliana mambo haya, lakini vile vile kinga dhidi ya majanga ya moto. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Matukio ya ujambazi, watu kupigwa, panya roads kwenye maeneo ya Kawe, Kunduchi na maeneo mengine yamezidi sana. Sasa ni nini tamko ya serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa namna anavyofuatilia swala hili. Kuna wakati ameongea kwenye YouTube tumeona, lakini baadhi ya taarifa hazikuwa kweli sana. Mheshimiwa Spika, kuhusu ujambazi, kupigwa ni mambo ambayo ni jukumu la msingi la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na hususan Jeshi la Polisi. Nadhani mmemsikia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, IGP na Kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, tumeahidi kushughulika na vijana hawa. Tumesema wakitubipu sisi tutawapigia. Kwa hiyo kwa tahadhari hiyo tunaomba watafute kazi nyingine ya kufanya badala ya uhalifu wanaofanya dhidi ya binadamu, hatutauvumilia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu.